Tufanye kitu kinaitwa marejeo au review ili tukamilishe hatua za hapa ndani, na tumeshaandaa review, marejeo ya mchezaji huyu, tutawasilisha hivi punde hapo TFF. Na katika hukumu ile waliotupatia imechagua tu maeneo yanayowafurahisha ndio wanajibu, maeneo mengine ambayo tuliyahoji hawakuyajibu kabisa. Mohamed Damaro tukizungumza sasa hivi ana FIFA identification number 2. Mchezaji yoyote akishaingia kwenye mfumo wa kucheza mara ya kwanza anapewa ID number. Hiyo ID number unatakiwa uhame nayo kokote tunakoenda, ndio namba yako ya utambulisho. Lakini ukiangalia kwenye mfumo Mohamed Damaro ana ID namba 2. Hiyo tuliuliza kwenye kamati, hawakuweza kulijibu. Lingine ambayo tulihoji huyu Mohamed Damaro kama hawezi kucheza timu ya taifa ya Tanzania, ina maana kwamba yuko eligible, anasema wazungu, kuchezea timu ya taifa ya Guinea. Na kwa kweli moja ya vitu ambavyo tulimtaka Damaro aje pale TFF, ikiwezekana klabu yake, tulitaka tujue mbinu alizotumia kupata uraia wa Tanzania kama zilikuwa ziko namna gani. Kwenye cross examination ambayo tuliiomba, tulitaka tujue kama Damaro ameukana uraia wa Guinea, ameukana lini na ameukana katika namna gani, kwa sababu wazungu wanasema kuna precedent. Kuna mchezaji anaitwa Josephat Bada ambaye alipewa raia pamoja na huyu, wakati anaondoka hapa ilibidi aondoke katika uraia wake aliokuja nao Tanzania hapa, sio uraia wa Tanzania. Na hiyo ni kwa sababu kama angetumia uraia wa hapa, kuna ile kitu inaitwa TMS, Transfer Matching System. Sio, kuna mzee wangu mmoja alisema Transfer Monetary System, ni Transfer Matching System. Ile Transfer Matching System isingekubali kwa sababu data za mchezaji fulani na huku lazima ziwiane, ndio transfer inatokea. Sasa huwezi kuwa huku ni mgine huku ni Mtanzania ukaweza kuhama, hilo haitatokea. Kwa hiyo yote hayo tuliyahoji, hayakupata majibu.